Shetani ashi vizuri, tukijazwa magonjwa iye vizuri, tukijazwa shida zie. Nashukuru washukurani kama wako, mnakaribishwa washukurani, ule ana shukurani. Nakumbuka kuna story mami alikuwa anatupatia ya watu wawili walipewa msalaba, ngazi ni kitu moja, ilikuwa mrefu, si ndio? Wakaambiwa endelee, anza safari, anza nini? Safari. Nadhania watu ni nani? Mjua mmoja jiuliza watu ni nani? Ni sisi. Ni sisi. Sasa mwambie ameshatupatia nini? Kila mtu na yake. Kila mtu na yake. Ni wewe utajua vile utafanya na. Kuna wale wataikata, kuna wale watasema wacha ning'ang'ane nayo. Kuikata ni nini? Hata Sunday sitakuja, wacha ningoje ingi. Si ati ni kazi unaenda. Si ati umeitwa emergency. Ni ile unasema wacha nilale leo kidogo. Ushaanza kui slice. Slice. Unajua ukisema moja, kesho utasema wacha nifuatanishe. Umewahi, unajua tukiwa wadogo kuiba sukari huwezi iba yote mama ajue. Unaenda unachota kidogo kidogo. Unaona inakuwa ta. Kesho utachota mbili. Kama mama itumie atashindwa, kuna shida ma? Ni sisi hiyo msalaba tulipewa, alituachia. Ni sisi tutajua tunafanya nayo. Kuikata ni nini? Kuonea mwingine wivu. Akitoa shukurani unamuonea wivu, hutaki kushangilia. Na ukishangilia hapo ndio wewe Mungu umwambie anasema pia ulishangilia na wewe kesho ni wewe. Ni wewe. Kuikata ni nini? Mtu amekuja ameleta hapa shida zake, anatusumbua. Anatusumbua. Hatuwezi msaidia. Bado yeye umekata msalaba, mtoto wa mami. Kwa hivyo ni juhudi yako. Ujue vile utafanya leo msalaba yako. Mimi sitakuambia atifanya hivi, kila mtu aliachiwa sheria. Nani hapa mgeni? Unless wageni tutawafunza. Wewe kama ni wa kitambo, mimi sina hiyo time ya kukuambia mami. Mimi sitakuambia. Oh mami, umepitia kwa fence. Tulipita kwa fence. Wewe unajua gate ndio hii. Mgeni mimi nitamwambia mami umekosea, zunguka, lakini wewe unajua hiyo ni shauri yako. Kila mtu ang'ang'anie baraka zake. Kila unafanya ndio unabarikiwa. Mtoto wa mami. Hata ukiwa nyumbani, kila unafanyia majirani ndio unabarikiwa. Ukifanyia jirani vibaya, si atasema ni wadada Mary. Si ndio? As far as unasema umeharibu jina yako, lakini umeharibu jina gani kwanza? Ya mami. Mahali yako atafurahi. Mungu wake atafurahi. Si hapa tu, hata huko kwa majirani, hata huko wakazi wanakuona. Tenda mema, nenda za mazuri ifate.
Mtoto wa mami, Bwana asifiwe. Happy New Year. Watoto wa mami, mimi nashukuru Mungu alinitoa Embu, ananifikisha hapa. Mimi ni kushukuru Mungu mwaka mpya. Mimi naomba hapa tulipo watoto wa mami tuwe wa kupendana na tuwe wa kutoa shukurani ya Mungu. Tujue shukurani ndio Mungu anafurahia. Hapa ni tulipo watoto wa mami. Mami tuliwasia hii nyumba, kanisa hii, tupate kufuata neno la mami kwa vile alisema. Mungu atubarikie na atubarikie tupate kuona njia ya kujengana na tuwe na imani inatoka kwa Mungu.
Asante sana mtoto wa mami, asante sana Mungu wa mami kufikisha salama kutoka Embu. Iko wale wametamani wangefika lakini umefika. Nashukuru.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Nakumbuka watu tulienda Mama Lucy, Mama Posta, mnamkumbuka vizuri sana. Mami, hii kanisa Mungu aliituma. Wakati tulienda huko kutoka Thursday tutoka huko mpaka saa hii ndio tunaingia saa hizi. Ile niliona Mungu ndiye anajua. Shikilia kwa mami, watoto wa mami watakusaidia, utasikwa vizuri kwa roho safi. Hapa tulitoka tukaenda mochari. Mochari hakuna mtu.
Alionekana huko, na watoto wa mami ndio walikuja tu, tukasaidiana nao, tukatoka tukaenda kwa nyumba. Kutoka kwa nyumba hakuna watu wa ukoo. Tukatoka pale tukaenda mpaka nyumbani. Tena nyumbani ni hivyo, hata bila kwaya bila nini. Watoto wa mami, shikilieni Mwenyezi Mungu alinde hii kanisa, msaidiane tuwe kitu kimoja. Mtu akikosea wa mami, mwambie pole. Tutengeneze pale mami alituacha. Huku nje sioni na sitaona. Ni hiyo tu, Mungu ambariki.
Mnasikia watoto wa mami? Nashukuru mtoto wa mami, umekuwa hiyo ya posta na umekuwa ile nyingine tulikuwa Molo. Unajua kutembea ndio vizuri uone vile kunaendelea. Ukitembea pia unajifunza. Na wale tulikuwa Molo tulijifunza. Mnakumbuka ule mzee alisema, sijui kama ndio jirani, kama huwezi kuwa na marafiki potelea wapi? Kama huwezi kuwa na marafiki potelea wapi? Kwa kanisa. Hao ndio watakuokoa. Na mliona huko hakukuwa na marafiki? Walishangaa ni kanisa ilifanya nini? Kama si kanisa ya Jerusalem, Posta angekuwa peke yake hapo mochari. Peke yake. Kwa hivyo watu wa mami, umoja ni nguvu. Umoja ni nini? Na kile unafanya hapa na sisi tutaangalia. Mwambie alikuwa anasema hataki mche. Na sisi tusikubali kuchezewa. Tusikubali kuchezewa. Mtu ameanza kuchonga msalaba wake, alafu kikiumana anaku tutamwambia vile uliichonga, na sisi tunaangalia ba mahali imefika size ndio tutafaa. Si ndio? Inafaa tuwe na sisi strict kulingana na sheria ya nani? Ya mami. Na kitu ya mwisho ni kabla nipeane mic. Kuna wale wanasema ile mlango uliingilia ukikaribishwa, ukitoka usibang. Unaweza pata na shida utatena urudi, si ndio? Mwenye masikio anaelewa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu alinitoa mwaka jana, tumefika, hatukuwa na nyinyi mwaka hii, lakini haikukuwa yani ni tusikuwe na nyinyi. Nashukuru wengi nilikuja kupeana hapa shukrani ya wakati tulikuwa tunaenda matanga ya mtoto wetu Siaya, nikaenda kwa hospitali, ikawa wakati huo nikawekewa mpira. Kuna wale walijua nilikuwa nimewekewa mpira. Na kuna daktari mmoja wakati nilipekewa mpira alisema hutawahi kujisaidia hata kidogo maishani mwako yote, utakaa ukijisaidia kwa mpira. Nashukuru Mungu wa mamini wa miujiza. Nilitoka nikaendelea, hiyo mpira ilikuwa nikae nayo mwezi mmoja. Nilipokaa mwezi mmoja ikawa na nikaenda wanibadilishie hiyo mpira. Nikaambia daktari, kabla mnibadilishie hiyo mpira, ningependa muache niende wanitoe nione kama nitajisaidia mimi mwenyewe bila kutumia mpira. Ya ajabu wa mami, nilienda wakati ule kabla wanipatie miezi 3 ndio nirudi tena kupima. Nilienda nikajisaidia mwenyewe. Tena nikaenda kukunywa maji, blade ikajaa. Nikaenda tena nikajisaidia bila kutumia mpira. Tena nikarudi mara ya tatu nikajisaidia bila mpira. Nikarudi kwa daktari nikamwambia nimeenda nimejisaidia bila mpira, niko sawa. Sasa nifanyaje sasa? Daktari akaniambia nitakupatia miezi 3 uende ujisikize mwenyewe na uone, ukirudi ndio tupime tena tuone itakuwaje. Nilikuja nikapanda gari nikarudi hapa. Nikakaa hapa, nilikuwa ninakuja nakimbia nikikemea shetani, nikikemea maneno ya ugonjwa kurudi. Mungu alinisaidia. Wakati nimerudi huko kulikuwa na kliniki zilikuwa zimefuatana. Ikabidi nimalize hizo kliniki ndio ya kupima na ya results vile inatakikana. Niliporudi kwa nini hiyo, nilikuwa na hiyo ugonjwa wa prostate. Ikawa wakati nilipima safari ya kwanza ilikuwa 7 point, zaidi ya 7 point. Niliporudi kupima tena ikawa imeshuka mpaka 4 point. Nikauliza daktari, hii ni kumaanisha nini? Daktari aliniambia hii ni kumaanisha sasa hutakuja kwa kliniki pande hii tena, Mungu amekutoa kwa ugonjwa, uko sawa, uendelee na maisha. Nashukuru Mungu wa mami vile aliniponya, kwa sababu kama daktari ule wa kwanza aliniambia nitatumia hiyo mpira milele na milele, na Mungu akaniondolea. Mungu alikanitoa tena kwa mpira ya kutumia mpira mpaka saa hii. Mungu niko na raha, Mungu amenitoa. Mungu wa mami ni mkubwa, tuendelee kusifu Mungu wa mami. Ningesema kusema yeyote yule ako hapa hata na kashida kidogo kidogo, tuombe tu Mungu tutatoa kwa hii. Kama anaweza kunitoa kwa hiyo, na hii maneno ya mpira ina uwanga wengi na ameniondolea, mbona asituondolee mashida zetu? Na asante, ni hiyo tu, Mungu akubariki.
Nashukuru sana mtoto wetu Almasi. Nakumbuka tukio ya matanga ya Goliath. Ndio vizuri watu unakuwa na simu ya mwenzako at least. Sababu tulikuwa tunatarajia atakuja. Mimi mrefu aliniambia Almasi alikuwa akuje lakini haji. Kuna shida gani? Mtoto wa mami ameugua huko mpaka amepelekwa hospitali. Alikuwa na mami wa kwake nadhani. Tulimaliza matanga tukasema wacha tumfaa, na tulikuwa na vijana hapa, Dennis Chogo mrefu na kijana fulani. Tulihakikisha tumeenda, tulimpeleka hospitali, tulifika na zile t-shirt za mami. Mtoto wa mami aliingishwa mbio mbio. Ilikuwa laini lakini aliingishwa. Wakamtibu tukamwacha hapo akaendelea sawa. Nashukuru Mungu wa mami anakuponya, azidi kukuponya. Na mjua hapa bado watu wanapo. Wewe kama unaona uponyi shauri yako.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu vile amenilinda tangu utotoni mwangu, tangu nizaliwe kutoka kwa tumbo ya mama yangu mpaka wakati huu. Kupitia kwa ombi ya mami, nilitoka hapa nikaenda nyumbani. Kulikuwa na matanga nyumbani, Kasingoma alikuwa ameenda, tukamsindikiza vizuri, tukamaliza mambo yake kwa mbaya. Safari ilikuwa njema na nimerudi kupitia kwa maombi ya mami alituombea hapa na maombi yenu pamoja, nasema ni asante. Haya tu, Mungu amlinde.
Asante sana mtoto wa mami kufika salama. Mungu wa mami azidi kubariki.
Bwana si watoto wa mami. Langu la kwanza ni shukurani kwa Mungu. Tukuja asubuhi tukifika Mountain View, juu makanga hakuwa na uniform. Kaka kidogo akakuja mbele akaniona, akasema, "We makanga, ingia ingia kwa gari, peleka watu kwa kanisa." Nashukuru Mungu juu angesumbuliwa sana huo mtoto wa mami.
Njia hii ni rahisi nikiwa nawe, Bwana uniwezeshe nikaipate. Njia hii ni rahisi nikiwa nawe, Bwana uniwezeshe nikaipate. Njia ya ni wengi njia ya ni wengi. Njia ni sio pana, njia ni hautaenda mbio, si ndio? Utapita hivi eh? Sitaki kuongelea sana. Sheria ya mami bado tuifua. Inaweza kuwa ngumu, inaweza kuwa rahisi. Ukiamua itakuwa rahisi.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami mwenye ametutunza mwaka jana, tumefika mwaka tukiwa wazima. Tunashukuru sana na maombi yake, tunaomba tushikilie nini mienendo ya mami na sheria za mami ipate kufukisha mahali penye kuko na uzito. Ni hao tu watoto wa mami, nashukuru sana.
Karibu. Ulisema utatoa shukurani mara 100. Karibu.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe. Tulikuwa na nyinyi Jumapili hapa. Jumanne nipeleka mtoto kwa skuli ile aliitwa. Nilipofika huko nilikuwa na kofia mami.
Walimu wote walikuwa wananiita pastor. Nikawaambia mimi si pastor, mimi ni mshiriki. Wakaniambia tuombee. Wakachukua mtoto wakamweka kwa darasa, anaendelea kwenda na kurudi. Mubarikiwe sana. Kuna wimbo niko nayo. Kilio, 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 utamlilia nani? Kilio, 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 utamlilia nani? Ukisapotea, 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 utamlilia nani? Kilio, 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 utamlilia. Ewewe dada yangu, ewewe dada yangu, ewewe dada yangu, utamlilia nani? Kilio, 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 utamlilia nani?
Asante sana mtoto wa mami. Na usikatae kupewa cheo. Walisema waombee, unaombea. Nashukuru kwa hiyo wimbo. Kwa Kikisii naweza ibadilisha kidogo, huwa naipenda nikiimba na Kikisii. Leo acha niimbe. Kero kerero kero kerero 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 ngobono morarere. Kerero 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 ngobono morarere. Kerero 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 ngobono morarere. Utamlilia na nani? Asante sana Obongitako hiyo wimbo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe sana. Nashukuru kwa hii kwa mbali mwaka yenye Mungu wa mamia alituondoa mpaka hii mwaka.
Ninakunywa maji mazuri matamu. Nimejawa na furaha nyingi sana. Kwa neema yake. Ninakunywa maji mazuri matamu. Bwana asifiwe watoto wa mami. Peperusha bendera ya mami kama uko hai. Bwana asifiwe. Narudishia Mungu wa mami shukurani, amekuwa mwaminifu. Tangu safari tulienda ya Molo ilikuwa mzito sana watoto wa mami, lakini kwa yote Mungu ametufikisha tukamaliza vizuri, tukarudi salama. Bwana asifiwe sana. Ya pili tulienda Siaya, watoto wa mami tujikaze, tusiache msalaba. Ni mzito lakini kwa Mungu wa mami ni mwepesi. Kwa hivyo watoto wa mami tuhimizane, tujengane. Mwenzako akikukosea itana polepole, mkosoane kwa upendo ule mami alituachia. Bwana asifiwe sana. Chuki haijengi, chuki inabomoa. Maanake watoto wa mami, ile boma ilikuwa mzito sana. Tukiwa mochari, ni Yerusalemu ndo alikuwa peke yao pale na wanafamilia. Unaangalia mtoto wa mami posta, unasema kweli. Kufika kwa boma, Yerusalemu ndio iliwika. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu wa mami, maanake mahala pale tuliimba mpaka asubuhi. Tukasema tutafika nyumbani. Tulifika kwa boma saa 7. Kufika pale tukapata Jaluo amekaa ameconnect hiyo vitu zao za disco matanga. Kufika pale tukapata watoto wetu wa branches wamefika, wanangoja kutupokea. Kufika hapo wale Wajaluo wakatuambia muimbi hapa, tumelipwa, ni mkae tu mlale. Kaitana mkutano kando, Akasema wacha sisi tuimbie huku kando, acha waendelee huko. Kidogo kidogo wakatuzimishia stima. Kuna vile tunaendelea. Akatuambia gita zenyu hamta connect kwa hizi mitambo zetu, mngekuja na vitu zenyu. Akasema Mungu wa mami atatenda. Bwana asifiwe sana. Kwa maombi ya mami na Mungu wa mami, sijui venye kulienda, tusikia tu stima zimerudishwa, tukaambiwa endeleeni na msafara. Bwana asifiwe sana. Tuliimba mpaka asubuhi. Siku ya kuzika jana, Anglican wakaanza ibada. Mmoja akatuita akatuambia tusaidiane, hatujiwezi peke yetu. Akasema sisi tuchapa shughuli yetu usiku, mchana ni yenyu, wacha sisi tutulie. Akasema hapana, Yerusalemu mtusaidie, manake bila nyinyi hatuwezi. Nikamwambia Mungu wa mami aendelee na aendelee. Tuliacha historia Siaya, historia kubwa sana. Watoto wa mami tushike msalaba wa mami, tusiache. Ndio maana mami alituambia kubali tutume ujumbe, majibu itarudi haraka. Danieli alituma ujumbe, majibu alipata haraka. Barikiwa watoto wa mami.
Asante sana mtoto wa mami. Na Mungu wa mami akafanya kazi na pia nyinyi mkakubaliwa. Asante sana. Takaribisha mtoto wa mami ndugu yetu Devi aongee kidogo, asalimie kanisa, alafu ndio tuendelee.
Asiwatoa mami. Asiwatoa mami. Kwangu ni kusema ni asanti. Naona kila mtu ako mzima na tunaendelea kula msalaba. Asante. Kwanza wadui wa mami washindwe. Aha. So, watoto wa mami ukiona kuna watu wanaomba, lakini pia tukiwa makwetu tunaomba. Lazima anakuwa. Juu lengo ya kwanza mami alifungua hii kanisa ya kusaidia maskini wenye wajiwezi, analipia watu school fees, anaponya, anapeleka watu hospitali, hiyo ingine anaachia Mungu. Na mami alituambia lazima tukue werevu. Hiyo ndio kitu tunafanyanga watoto wa mami. Juu huwezi sema unaomba Mungu wa mami alafu wewe ni mgonjwa unaendelea kukaa nyumbani. Watoto wa mami lazima uende hospitali. Ukishatibiwa na daktari, sasa anza kuomba huo Mungu wa mami. Hivyo hata ndio mami ametufunza. Nikiguzia kuhusu mtoto wetu Posta, venye alipatana na hiyo msiba, alafu pia venye mlikuwa na hiyo mjadiliano hapo kwa kanisa, ningependa hivyo watoto wa mami, kama mtaelewana na mimi, ikiwa ni mshiriki na either part of your family, familia yako haiko hii kanisa, watoto wa mami, kuna ile pole, kuambia mtu pole sana sana ikifika kwa wazazi ama brother ama sister, kitu kama hiyo. Ikienda kwa uncle, sasa hapo tutakuwa tumezidi sasa hapo, unaona kuna ile heshima mami ametufunza, tukienda pahali wakijua na Jerusalem, mkienda huko mnaacha nini? Mnaacha heshima ya Jerusalemu. Unaona watoto wa mami. Na kusema ukweli, venye nilikuwa nasema ile upendo tunakuanga nayo, tukuwe na upendo. Nyinyi watoto wa mami mkasimama mkamtolea na yenyewe akashukuru. Watoto wa mami, wache ikue kwamba Venye mami ametufunza ni sisi sote kijumla tukue kitu kimoja. Kama tumesema lengo ni kwenda huko na tufanye ABCD, twende tumalize tutoke. Lakini mi ningeomba, sheria ya mami ilikuwa tu moja, sheria ya mami ilikuwa ile tu moja moja, na tuendelee kuishikilia watoto wa mami. Kuna imani yangu, kila mtu ako na imani yake kwa hii kanisa, kweli ama urongo? Kila mtu ako na imani yake kwa hii kanisa. So mimi imani yangu iko hapo. Nikiomba nasema Mungu wa nani? Mungu wa mami. Lakini Mungu ni lakini mimi najua Mungu wa nani? Juu ile matendo yote amenionyesha, kwa yale yote amenionyesha kwa macho yangu hivi nikiona, kama si yeye singekuwa wapi? Hapa. Nasema ni asanti. Mungu wa mami walinde, na tukue na hiyo roho ya kusaidia mwenzako, na tusitaikosa, na Mungu wa mami asiwahi kosa kuwapatia mfuko yenu ijayo watoto wa mami. Asante. Mungu awabariki. Na Moses amesema mshinde salama, ataweza kuona next Sunday watoto wa mami. Asante watoto wa mami. Mungu awabariki.
Asante sana mtoto wetu Devi, ndugu yetu Devi, tunashukuru sana. Ukiongea hivyo na sisi tunaridhika, tunafurahi, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa mami. Adui wa mami washindwe. Adui wa Devi na Mose washindwe. Adui wa Yerusalemu washindwe. Asante Mungu na kutusia Mungu wa mami shukurani kwa kunilinda mimi tangu nizaliwe mimi mpaka siku ya leo. Si Mungu ni mwema. Namshukuru tena Mungu wa mami akanifikisha mwaka mpya. Namshukuru sana na watoto wa mami, niko na shukurani. Na mpaka nitolee Mungu wa mami shukurani. Ndio ni shukurani kubwa. Watoto wa mami, mnajua Ukambani kuna mambo mingi sana. Na kuna watu wanapenda kamuti, mnasikianga? Wakamba wengi wanapenda kamuti huko Ukambani. Lakini Wakamba wale wa Jerusalem, Mungu wa mami aliwaonekania, wakafikia mami wakaokoka. Si ni kweli? Ni shukrani kubwa sana, wakawacha mauganga, wakawacha kila kitu. Mungu wa mami akawa loya wao. Maombi ya mami huwa inawatetea usiku na mchana. Watoto wa mami sio kitu cha kutangaza. Vile mtoto wa mami amesema hapa, mami anatembea. Saa hii mami anafanya kazi kweli kweli. Na vile tuwachia upendo watoto wa mami, tupendane na tuache kudharauliana. Upendo tuweke mbele. Mami wetu alituacha na upendo. Na mami anatembea, watoto wa mami. Hakuna mchezo. Na watoto wa mami msitishwe. Hata mchawi hata nani msitishwe. Mami ako na sisi watoto wa mami. Na Mungu wa mami bado ako na sisi, anaona kila kitu. Watoto wa mami, Ukambani mchawi alinionea wivu, akaniendea uganga, akaenda akafunganishwa kitu. Wakamba wale Wakamba wako hapa, mnajua kidhitu cha Wakamba wanaitanga kidhitu. Si kama kuna Wakamba wanaweza kuwa wanajua. Akaenda akashona hicho kitu kiko na madawa yote, na akapatia mtoto wake, akaniletea, akaniwekea kwa hadi baki yangu. Sasa nashindwa. Ni wivu tu watoto wa mami. Lakini naye mimi niko na mtetezi. Mungu wa mami halali. Watoto wa mami hatuko peke yetu. Mimi wakati nilipata hiyo kitu, mimi nilitupa tu. Na nikasema Risa katupa. Kilitokea watoto wa mami, mchawi alikonjeka macho yake. Ilikuwa inatoka zile vitu zinatambaa watoto wa mami. Zinaitwa nini? Hiyo ndio alikuwa anataka sasa mimi nifanye hivyo. Zile vitu igunyo zile simu nasijua. Usaa na usaa kwa macho yote. Zilikuwa zinatoka zikianguka tu, watu walikuwa wanamuogopa pia, zinatoka zikianguka. Kinaitwa hivyo. Zilikuwa zinatoka tu zikianguka zenyewe kwa macho yake. Vile alikuwa ananitakia ukaanguka wake ukamrudi. Sina shukrani kubwa sana.
Shukrani kwa miujiza yake na kwa kututetea wa Jerusalemu. Tusiti kuwa na imani kwa Mungu wa mami na atakuwa akitutetea kila wakati. Watoto wa mami, shukrani nyingine nisiwacheleweshe sana. Last Sunday ilikuwa miujiza kubwa. Nikasema Mungu wa mami nisaidie. Sasa sioni hao wengine niko na wao ati nasema Mungu wa mami nisaidie. Na Mungu wa mami nisamee juu nilisema tu peka Mungu wa mami nisaidie. Na kweli Mungu wa mami akafanya miujiza. Wakati ilikatika chuma na ilikatika karibu na kulikuwa na mtaro umejaa maji, mtaro hii kubwa sana imejaa maji. Tungeanguka wewe mtaro. Na hii mtaro ndio hii na gari ndio hii. Bali tayari tumefika tu kwa hiyo maji ndio hii, mtaro, gari ndio hii. Mungu wa mami alisimamisha hiyo gari akaishika. Watoto wa mami, ilikuwa miujiza, hata watu walishangaa huko. Hiyo gari ilikatika chuma mbaya sana, juu kila mtu alikuwa anasema hiyo ilikuwa tu ingie wapi. Na Mungu wa mami alitenda miujiza, nikashangaa, hata ilikuwa miujiza kubwa sana. Ile chuma ilikatika, haikuwa ikatika ati tuwe hai. Na hiyo gari ilipanda hivi. Mungu wa mami hata hakutaka atembee sana, akaisimamisha tu. Ilikuwa miujiza, watu walishangaa. Kasimama. Haki, kila mtu alikuwa anatetemeka tu, tukashuka mama, wache muache kutetemeka. Mungu wa mami alitenda miujiza akanitoa kwa hiyo. Asante Mungu wa mami. Na tusikia Mungu, tusikia Mungu wa mami shukrani kwa miujiza yake na kwa kututetea. Asante Mungu wa mami. Shukrani nyingine ya tatu, watoto wa mami, kuna kazi nilikuwa ninafanya na ninarudishia Mungu wa mami shukrani kwa maombi ya Mungu wa mami. Nilifaulu, ilikuwa kazi ngumu, lakini hiyo kazi nilimaliza vizuri. Nashukuru Mungu wa mami. Nashukuru Mungu wa mami, mimi singeweza mwenyewe, lakini miujiza ya Mungu wa mami, hiyo kazi ikateteka, kazi ya ajabu, ilikuwa kazi mzuri, lakini sio kwa uwezo wangu. Juu hata mtu akiniangalia tu hata anaweza kunipiga teke, lakini Mungu wa mami ako na mimi na ananitetea usiku na mchana, na bado atazidi kututetea tu watoto wa mami.
Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, we ni mwaminifu. Nina historia maalumu, we ni chemchemu ya uzima. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, we ni mwaminifu. Nina historia maalum, we ni chemchemu ya uzima. Si mara ya kwanza ametoa kwa maguu. Ukiwa na shukurani mara tatu kuja utuambie. Unaweza tuambia moja leo, nyingine kesho. Historia mko nazo hapa za mami, si ndio? Unaruhusiwa kuja kutuambia utujenge. Ujenge wale wamevunjika imani, si ndio? Ujenge wage. Asije hapa anasikia alikuwa anasikia mami, mami ajui mami ni na, lakini kupitia shukrani atajua mahali aliye. Asante sana mtoa mami.
Asifiwe watoto wa mami, asifiwe tena. Mi niko na ushuhuda na nimejaribu kuvumilia, kunyamaza, nisiwaambie, ikanilemea kubeba. Kuna wimbo inaimba, omba omba utafute uso wa Bwana, haonaye kwa siri hata kujibu kwa wazi. Omba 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 utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Asifiwe watoto wa mami. Ushuhuda wangu, nimekuwa na maombi ya kisiri kuhusu watoto wangu.
Na wakati tuliingia hapo ndani, nilikuwa naambia Mungu wa mami, umesomesha wengine, mimi sikubahatika kupelekwa shule na mami, ile ile ya kuzaliwa ndiye alinipea ile ya kujilinda. Sasa nikawa napiga magoti pale, naambia Mungu wa mami, niko na watoto, wewe ulikuwa unasomesha watoto wenyewe unawasaidia, huyu wangu sikuoni. Tukaingia hapo ndani, nikaambia Mungu wa mami, kila mtu ameingia hapa na hitaji yake, lakini mimi natoa machozi yangu, watoto wangu school fees nitatoa wapi? Miujiza, maajabu na maombi yangu ilijibiwa na Mungu wa mami. Kitu ya kwanza, msichana wangu alifanya mtihani ya grade 9 na alipita, akaitwa shule ya C1. Miujiza pia ikatokea, kama sijui penye nitapata school fees. Nasema hivi ndio mwingine mwenye ako pahali ako na stress ajifunze kusubiri na kungojea Mungu wa mami. Mtoto wangu nilipata uwezo, marafiki, Mungu aliguza wale watu wenye wananijua. Mtu anakuambia Snyder, kuna hapa shika, Snyder hii nini unachukua. Nimefanikiwa kulipia mtoto wangu shule boarding, nimeguza mlima Murang'a mwaka mzima, na nashukuru Mungu wa mami. Ni hayo tu.
Asante sana mtoto wa mami. Ninajua atatenda, ninajua atatenda, hata ichukue muda gani, ninajua Yesu atatenda. Na wewe mama usilie, shida zako anajua, Mungu wa mami ni wa huruma, ninajua Yesu atatenda.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni shukurani ya Mwenyezi Mungu. Tangu siku hiyo sikuweza kufika hiyo wiki mbili, narudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa sababu amenipa uhai, amenipa uzima, amelinda nyumba yangu, amelinda watoto wa mami, amelinda washiriki. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu, hakuna utajiri kubwa kama uhai. Bora ukose chochote, lakini Mungu akupee uhai. Uhai ni kitu kubwa na ni utajiri kubwa sana. Mimi narudishia Mwenyezi shukurani. Mami alisema tusione ungumu, lakini ulikuwa mgumu, lakini kwa maombi ya Mungu wa mami, ukisema tu Mungu wa mami, njia zako zinafunguka bila kuelewa vile zimefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mami wale mnakuja saa hii, mkisikia tukisema Mungu wa mami, hata udhihakiwe huko nje, unaenda kwa ukale kamama, usijali, si kamama, ni mama. Ni nani? Ni mama. Na ni mama ameshinda mzazi aliyekutoa kwa tumbo. Ule alikutoa kwa tumbo, hata yale mami anakupigania, yeye hataweza kukupigania. Ile kitu narudishia Mungu wa mami shukurani ni yale mami anatulinda mpaka saa hii. Mami ako nasi, hatajuacha, hajawacha sisi, na yote yatakuja, mami atatupigania, atatupigania. Bora wewe usimame imara. Na watoto wa mami, hayo tu. Mungu wa mami awalinde na atupatie hekima na tujue sheria za mami. Tukifanya hivyo tutafaulu. Na Bwana awabariki.
Asante sana Mama Njao, nashukuru. Lazima tupewe sheria kila wakati, tusisahau. Sahau.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Kisirani ishindwe. Nabii wa Jefi na Mose washindwe. Mimi nashukuru Mungu wa mami. Kuna ndugu yangu, kijana ya mzee. Shauri saa hii ungekuwa na matanga. Kwa hivyo unafaa kushangilia Mungu wa mami amekuondolea. Namshukuru Mungu wa mami. Kuna kijana ndugu ya Dadi wa kwangu, sababu mami alikuwa waliomo na wasiomo. Kwa hivyo namshukuru Mungu wa mami. Tulipata ripoti on Sunday, ndugu ya dadi wa kwangu amepotea. Mi tu nililia Mungu wa mami, nikasema Mungu wa mami, mali huyo mtoto wako umlinde na tumpate akiwa hai. Na tukimpata akiwa hai, mi Mungu wa mami nitakushukuru. Na ndio shukrani nimeleta. Tulimpata on Thursday. Ulinipigia simu Thursday, ukaniambia amepatikana ako Kenyatta. Watoto wa mami alipatikana akiwa ametupwa kwa barabara kama ajielewi, hata akipelekwa Kenyatta hakujua, sababu nilienda hospitali jana na nikaangalia rekodi yake vizuri. Aliletwa na ambulance, alirokotwa Ngara akiwa hata hajijui, akapelekwa Kenyatta. Sasa niliona zile x-ray zote alipitia, ya spinal cord, ya kichwa, ya kifua. Lakini namshukuru Mungu wa mami, huyo mtoto hakuna mahali imepatikana ako na shida. Mimi hiyo ni shukrani kubwa sana. Na mami uendelee, na Mungu wa mami aendelee. Asante mami, asante Mungu wa mami. Shukuru Mungu wa mami. Sababu sasa hiyo ni kifo ingekuwa kwa boma. Lakini kwa sababu ya Mungu wa mami na mami ameondoa na kisirani Yesu toa. Makaburi ishindwe. Adui wa Yerusalemu ashindwe. Kafara za Defospas ishindwe. Asante Mungu wa mami, ni shukrani, ni shukrani sana. Asante Mungu wa mami. Ashukuru Mungu wa mami. Dadi naye akamuita, mami aliita dadi ndugu ya Raila. Yenyewe mimi nilifuatilia nikajaribu kujiuliza, mami. Lakini nashukuru. Hiyo yote ni maombi ya mami. Ndugu ya Raila hiyo wakati haikuwa rahisi. Tukae kwa amani. Na mami akaniambia mkinichezea, msisahau. Mshikilie hapo. Mami yuko.
Bwana asifiwe, watoto wa mami. Yangu ya kwanza ni shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu. Nikaletewa ripoti ule kijana mdogo kuliko hawa amepotea, amepotea. Sasa hawa kaniambia wametembea polisi zote, sasa wanataka kwenda mochari. Mimi nikapiga makoti asubuhi, nikasema Mungu wa mami, hakuna kitu kingine nataka, lakini nataka unipatie huyu mtoto kwa mkono, kwa maana mimi nilikuwa nikiona kwa dalili hajapata ni shida. Nikaenda mpaka Kenyatta, nikaingia kwa casualty, nikaongea na mzee ingine nilikuta hapo, ule anashughulika na mambo ya casualty, akaniambia nikae pale, atakuja kuniita. Nikakaa nikakaa, baadaye akaniita, akaniuliza huyu kijana anaitwa nani? Anaitwa fulani fulani. Na ni nani kwako? Ni wangu, ni mtoto yangu. Wewe leta kipande yako, nikapatia. Akatoa kipande ya mtoto, nikainua mikono juu. Hata ikawaje sikukuwa nikijua ako pande gani, ako na kipande lakini sijui ako section gani. Wakaniambia nikae hapo. Mchana ingine akaja akanichukua akanipeleka mpaka mahali kijana alikuwa amelazwa. Hakukuwa akijijua, hakukuwa akifanya nini, lakini nilimuuliza unanijua? Akaniambia aliniona siku moja kule pande ya gari. Kwa hivyo hakukuwa ako na fahamu sawa sawa. Sasa tukakaa hapo, nikamuulizaga maswali, akarudi kwa laini. Saa 5 niliwapigia msimu, nikawaambia mtoto nimepata. Hiyo ni shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Shukrani kubwa venye huyu mtoto alipatikana. Hii wiki yote from Jumapili ndio mtoto alipotea. Na mimi nilikuja kujua amepotea on Tuesday. Nikazunguka police station zote. Polisi ya mwisho akaniambia ile kitu tunaweza kusaidia, enda City Mortuary. Ukikosa maiti ujue ako hai. Na kwa bahati mzuri tukaongea na baba yangu akasema wacha kwanza nitangulie hospitali, nikimkosa huko tujue next venye itakuwa. Na from Sunday alikuja kupatikana Friday, ndio tulimpata huko Kenyatta. Sasa tunashukuru Mungu wa mami, shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Na nikiwa hapa kitambo mami alinitanga ndugu ya Raila.
Sasa mami wa kwangu nataka nimwambie, ukisikia mami amesema kitu kina kisababu, kwa sababu najua hata Raila hakuwa mtu rahisi, alikuwa mtu mzito.
Asante sana watoto wa mami. Mungu wa mami atafanya kazi. Kuna kitu inashinda maombi ya mami? Wewe hata Oburu. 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 Usiwe na wasiwasi, Mungu wa mami atafanya kazi. Yote itakuwa sawa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena watoto wa mami. Adui zangu Yesu wafunge macho. Haleluya. Pazia Mungu mami sauti. Hey, adui zangu Yesu wafunge macho. Mbele nifanye kazi. Chorus, chorus, chorus. Jaza, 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 jaza. Shetani Yesu toa. Magonjwa Yesu toa. Laana Yesu toa. Toka shetani, toka shetani, toka shetani, toka magonjwa. Hey, adui zako Yesu afunge macho. Adui zako wanyamazishwe, tufanye kazi. Hayo magonjwa Yesu anyamazishe. Hayo magonjwa Yesu anyamazishe. Haleluya. Asante sana watoto wa mami. Nawapenda sana watoto wa mami kwa kujitolea. Tumekazana na hiyo msiba yote na tunazidi kumaliza vizuri. Si kweli watoto wa mami? Ambia mtu yote Mungu wa mami bado anafanya kazi. Mwambie tulienda Molo na tukarudi salama. Watoto wa mami wa Molo, karibuni. Karibuni watoto wa mami.
Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Mimi sijui niseme nini. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru. Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Hata sisi tulikuwa na msiba ya huko Moro. Vile mmesikia tumepitia mambo magumu, mambo mazito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaamini ya kwamba Biblia inasema ya kwamba hata kupea mzigo ambaye utashindwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiona uko na uzito namna gani, Mungu anajua atakutoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye tulizika, mnamuelewa mzuri, ni dadangu. Hata kuna wakati tulikuja na yeye hapa. Dadangu mami ameng'ang'ana na yeye. Alikuwa anamlipia nyumba, alikuwa anamlipia hata school fees ya mtoto, akaweza kumlipia shilingi 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia vile alianza kuingia form 1, mama yake akiwa mgonjwa. Bwana asifiwe. Mama yake alikuwa na shida ya figo na shida ya maini. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru watoto wa mami. Watoto wa mami tumepitia mambo magumu. Watoto wa mami hatukuwa hata na rafiki, hata jirani wa kutushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tumepitia magumu hata kwa matanga ya mama ya mtoto. Tumejaribu hata kupewa tu ile hema.
Naambiwa ya kwamba huyu ako na pesa natoka Nairobi. Bwana asifiwe. Napigua bei times 3. Bwana asifiwe. Anasema kwamba huyu ako na kazi. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa mami. Mimi sina kazi yoyote na sina mbele wala nyuma, sijui hata kazi nitatoa wapi. Bwana asifiwe. Lakini naamini kwa imani ya mami, najua watasoma na watamaliza. Asante sana watoto wa mami. Hata watu mahali pale mlitoka Moro walikuwa wanasema ya kwamba kwa nini msituletee branch mahali hapa tuingi, hata sisi tushiriki kwa hiyo kanisa yenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Walishangaa sana na wakastuka. Nasema ni asante kwa kutushika kamba ile ambayo sijui hata niseme nini, sina la kusema, Mungu ndiye anajua. Mbarikiwe sana. Kwa majina ni Pauline Mora, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi nataka kuwashukuru wale wote ambao waliacha kazi zao wakajitolea wakakuja kutushika mkono. Mungu azidi kuwabariki. Na nataka kuwajulisha ya kwamba pale muliacha sifa mzuri kwenye venye mlikuja, kwenye mlitoka, muliacha watu wakisema, kila mtu alikuwa anauliza hawa ni wa wapi? Muliacha sifa mzuri. Mi kitu naweza waambia, you people are amazing. Mungu tu awabariki. Thank you.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mi sina cha kusema, sina maneno mingi ya kusema. Mengi dadangu ameshasema, na muendelee kuwa na huyo moyo. Na kwa majina ni Mary Snyder.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Lona. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mi niko na furaha sana kwa Mungu wa mami pamoja na mami na malaika wake pamoja na nyinyi watoto wa mami, muliweza kushika hii familia yetu mkono. Ilikuwa ni safari ndefu. Watoto wa mami ambao tulisafiri nao waliona safari vile ilikuwa nzito, haikuwa rahisi, lakini Mungu wa mami alitutangulia, akawapea nguvu, akawajaza na mkaweza kufika hii safari ambayo tulikuwa tunang'ang'ana naye. Lakini najua, nilikuwa na imani, najua tu Mungu wa mami kule tunaenda ni milima na mabonde, watoto wa mami, lakini nilikuwa na ile imani ya kujua mtafika, hata kama Mungu wa mami anafikanga mahali penye akufikangwi, anaingia mahali papo penye akuingiwangwi. Watoto wa mami, mliwacha neno kubwa huko Sakaitimu, inaanzia center. Mami amejulikana huko, mami ndiye anawika. Unasikia kila mtu sai, kila mtu anasema tu ni Mungu wa mami. Watoto wa mami, ile safari wakati tulienda, unarudishia tu Mungu shukrani kabisa, sababu alituongoza. Hiyo barabara ilikuwa jam, ilikuwa ngumu, lakini Mungu alinyosha barabara yake, tukafika salama na tukamaliza salama na mkarudi mkiwa salama. Nashukuru Mungu wa mami. Watoto wa mami, wacha Mungu akaweze kuwafunika na damu yake, anawaoshe kabisa, awaoshe kabisa na wazunguke na malaika wake na pamoja na mami, na mami hatawaacha. Jerusalemu mami hako, mami wetu hajakufa. Nakaanga nikijua mami yako. Kila njia ile unamulilia anakupea, anakufungulia njia na anakushika mkono, hakuachi. Hata kama mwenzako atakuacha mkono, lakini Mungu wa mami hakuachi pamoja na Mungu wake. Nawashukuru sana kwa ile kazi yenye mulifanya. Mulifanya kazi nzuri. Hakukuwa na mtu kwa boma, watoto wa mami muliona. Ni sisi peke yetu, kama sio nyinyi kufika. Hakukuwa na mtu. Mulitutoa aibu, mkatufunga kamba. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana watoto wa mami. Tunashukuru sana. Mbarikiwe sana. Wimbo ya kusema siku Yesu atarudi hakuna
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu anti yangu alizikwa salama na tukarudi salama. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mungu wa mami, tulizika salama anti yangu. Na namshukuru Mungu wa mami, asanteni sana. Mami na Musa washindwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni John. Tulizika salama anti yangu na ni hayo tu, asanteni watoto wa mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi nashukuru sana kwa kutushika mkono. Mlituachia heshima kubwa huko. Na nashukuru sana, mbarikiwe nyinyi wote.
Watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru sana, nashukuru Mungu wa mami sana. Mmezika mamangu salama, mmerudi salama. Mimi nawashukuru sana tena zaidi, na Mungu awabariki. Aongezee.
Bwana asifiwe watoto wa mama. Bwana asifiwe tena. Acha niimbe chorus moja. Katika shida, katika raha, tuombe Mungu, tuombe. Leo ni yako, kesho ni yangu, usimucheke mwenye shida. Katika shida, katika raha, tuombe Mungu, tuombe. Leo ni yako, kesho ni yangu, usimucheke mwenye shida. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Ninashukuru Mungu wa mami kwa kuwaongoza. Mlikuja kunifunga kamba, nilikuwa nimesika dada yangu mwezi wa 11, tena mtoto wangu akafuata Disemba. Ninashukuru kabisa. Mlikuja kwa boma, wale mlifika, hata wala mukufika, mubarikiwe kabisa. Asante sana. Vile mlijadiliana na kukuja kunifunga kamba, ninashukuru kabisa. Wakisema huyu hatumjui. Na mimi ndio nimeishi. Kuna mmoja ninadhani kuna jirani mmoja aliwaambia sisi ndio waanzilishi wa huko na sisi ndio tulifanya ile shamba ikakuwa shamba. Sababu mama yangu walikuwa squatters huko. Lakini wakati sasa nilipotelea pande hii wakaniita mgeni, mlisikia vile wanasema huyu ni mgeni na hatungemsaidia hata kidogo. Mara wananiambia sasa mliuza ng'ombe sister yenu, saa hii sasa mtauza shamba. Mlisikia tu wakisema peke yao. Lakini ninashukuru aibu iliwapata hata saa hii wanapita tu. Hata ninadhani watoto wetu saa ile mlikuwa mnawaita, mlijaribu kuwaita wakuje karibu na sisi, hakuna mtu alikaribia. Si mliona na macho? Mimi ninashukuru saa hii ndio wanauliza hii kanisa ni kanisa gani ulienda? Na hii ndio ulikuwa unapotelea huko nje, mpatikani hapa. Nikawaambia ndio. Wakasema hii kanisa tunafaa kujoin hiyo kanisa. Unafaa utupeleke hiyo kanisa na sisi tujoin. Hatujawahi ona kanisa ambaye wataweza kufanya kazi yao kule nje na wewe yuko huko, uko hapa, tuko na wewe hapa, tukikuuliza kitu unanyamaza.
Mimi nilinyamaza tu, nilifuata sheria ya Yerusalemu vile mami anatuambia, wewe nyamaza. Kama unachekwa, we mimi niko. Kweli mami hapo. Saa hii kila mtu anasema tu, hiyo Mungu wenu wa mami, huyu mami, huyu mami. Mbona huku tupeleka mapema hata sisi tujue huko? Tupeleke saa hii. Mimi ninashukuru sana ile China ambaye injili mliwacha pale, wanasema hawajawahi ona kanisa inachipepea machembe, hawaulizi. Wako na vijiko, hawaulizi. Wako na kitaa na vitu zao zote, hawaulizi, hata hawaiti jirani. Dada yangu mimi ndio nililipa kuchimba kaburi usiku, na alikuwa kanisa. Alikuwa kanisa, lakini nilichichimbia kaburi. Waliaibisha dada yangu. Lakini nyinyi watoto wa mami, ile sifa mumeacha huko, ati wanachirimia wenyewe, hawataki hata mtu akaribia, ati hata mwenyewe afikangi hapo. Waliona maajabu ile hawajaiona. Mmoja akaniambia, na hii machembe wanatoa wapi? Na vijiko wanakuja mpaka kitu ya kushika, hawaulizi kitu fulani jirani yako naye atupe. Hakuna. Na ni watu gani hapa, ni kanisa gani hawakalii viti na hawakuli chakula? Wako tu na wanafanya na hii gari waliuliza ndugu yangu, yeye ndio niliacha kwa nyumba, aliwasalamia sababu hakuna mwingine. Yeye ndio niliambia sasa nitakuacha hapa niende. So walikuwa wanauliza ndugu yangu mmoja, akamuuliza, na hii gari ni ya wapi? Walitoa wapi hii gari? Akawaambia hii magari ni mingi na wanapanga wenyewe, hii gari ni ya kanisa na wako na nyingi. Walishangaa sana, gari inapomolewa boma yote ndio ingie. Yaani walipamba hii mtoto, kwani alikuanga minister? Mapambo peke yake iliwastua. Na ile kazi mlifanya watoto wa mami, tukue na hiyo roho. Liona hata vile wananifanya huko, si waliwaambia wasi huyu hatumsaidii? Si mliona mtoto yangu angeosea moja alichua, alikuwa karibu kumaliza mwezi kama ako huko. Na saa ile waliona imekuwa usiku, wakasema hao walimtanganya. Kanisa gani itaweza kufanya kila kitu? Sasa yeye ako tu, tulimwambia harakisha hata ndugu yake asifike hapa, tuende tuombe sijui mpunge huko sanduku, tushike. Nikamwambia huyu ni mtoto wa wenyewe, na mtaona tu wenyewe wakifika wanafanya kazi wenyewe, wanafanya kazi wenyewe. Ninashukuru sana, hata mahali mtoto yangu amelala, hata mahali mami amelala, anafurahi kabisa. Watoto wa mami, tusirudi nyuma, tusirudi nyuma kabisa. Mungu wa mami ako, mami ako hai na aendelee kufanya kazi. Baba, niseme nini baba, niseme nini baba, bali ninashukuru. Niseme nini baba, niseme nini baba, niseme nini baba, bali ninashukuru.
Asante sana watoto wa mami. Mnasikia ushuhuda, si ndio watoto wa mami? Tulifanya kazi mzuri, si ndio? Kazi ya mami iendelee. Kazi ya mami iendelee. Iendelee kabisa. Nashukuru sana. Kabla juu tulifanya kazi mzuri, pia hata tufanye kazi mzuri ya mami saa hizi, si ndio? Sasa wamama, nipatieni skati moja mrefu. Skati moja mrefu.
Yako hapa na kuna wimbo unataka mniimbie, na niliimba hiyo wimbo. Kama mnaikumbuka mniwekee, na mwenye anaijua acha niimbie. Kwa upendo wangu akashuka chini kunirudisha mimi kwake.
Hamna skirts. Mko nayo? Leta. Sio yote mnatembea nayo. Hata vijiko, si ndio? Asante sana. Haya, mtoto wa mami anaitwa Snyder. Usiaibishe mami. Si ni kweli watoto wa mami? Haya, mama mmoja akuja mvalishe. Oh, yeye mwenyewe mvalishe yeye mtoto wa mami. Haya, tukiendelea na shukurani, kuna watoto wa mami wamekuja na hii baraka, wako wapi? Watoto wa mami wamekuja na hii baraka ya chuma. Naomba ukuje. Kuja kwa haraka wa mami. Yako sawa? Jifunge vizuri wa mami kabisa. Yako sawa sasa? Haya, asante sana wa mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Nashukuru kwa hapa siku ya leo. Madui wa Devi washindwe na Mose. Madui wa mami washindwe. Sina mengi lakini hizi chuma ni za ile mtaro, mnaona vile inakaa.
Mzee mmoja kwa haraka, watoto wa mami. Njoo baba Taekwondo, njoo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Maadui wa Yerusalemu washindwe. Maadui wa Devi washindwe. Tunaomba. Baba Mungu wetu uliye mbinguni, tunakuja kwako wakati huu ambao tumeona baraka zimemiminika katika hii kanisa letu ya Yerusalemu. Baba, wale ambao wameleta hizi chuma wabarikiwe. Mahali hiyo pesa wametoa tena sichae katika mifuko yao. Yerusalemu ipate kuendelea. Hatuna uwezo wowote, lakini kwa uwezo wa Mungu wa mami tuna imani tutashinda. Utatushindia chochote kila ambao kiko kigumu mbele yetu. Wewe ndio mlinzi wetu, tegemeo letu na ngao yetu. Hatuna mwingine. Nina imani Baba, yote vile tunakuomba na vile tunakulilia unayasikia, na kabla hatujakuomba tayari umejua mahitaji yetu. Nimeomba hayo machache nikiamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Asante sana.
Hamjakula tena. Mtoto wa mami. Tumebarikiwa. Tumejazwa. Tumeokolewa. Magonjwa imeenda. Shangwe, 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 shangwe. Kaa chini mtoto wa mami. Ambia mwenzako sotoeta awe. Mwambie sotoeta awe. Tunaenda mpaka hadi usiku. Sawa? Mwenye alikuwa na haraka alishauria. Tunataka kunyonya, si ni kweli? Sasa tumenyonya tu titi moja. Bado ile ingi na hatujachoka bado. Wale watu wa Molo walikuwa wanauliza Yerusalemu wametoka wa? Hivyo ndio venye jirani yako atakuja kukuuliza baraka yako inatoka wa? Na usikatae kumwambia, mwambie baraka yangu inatoka Yerusalemu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Kuna neno nilimsahau moja na ni neno ya maana. Bwana asifiwe. Walikuwa wanauliza hii kanisa, kwani hawa wanachangia mtu kitu, wanampea chakula, wanampea kila kitu. Hii ni kanisa gani sasa? Walishangaa sana. Kanisa inawachia mtu mpaka chakula, ndio inasaidia watoto saa hii. Ninashukuru sana. Asante.
Asante sana.
Bwana si watoto wa mami. Bwana siwe tena. Mimi shukrani yangu kwanza, shukrani inawaendea wote wale ambao mlitoa kitu kidogo na tukashughulika mpaka tukafaulu. Mungu awabariki sisi wote. Sitasahau kwaya. Kwaya wale wamama wote mlio huko huko Molo tulienda, mliinua jina ya Yerusalemu. Pia vijana wetu wa drum, Mungu awabariki. Kwa hivyo vijana wetu tunajivunia ninyi. La pili, wale watu, kuna mama dadangu, kuna ule mzee ambao ni wa kanisa, ule nyumba kumi, alikuja akaniuliza, mzee, tafadhali nasikia we, nimeona we ni Mkisii, na tafadhali mtusamee kwa yale ambayo tumetenda. Nikamuuliza, mmetenda nini mbaya ambayo hatujui? Hata kama ile maneno nimeongea pale kwa mkutano, mtusamee tafadhali. Nikamwambia, sasa yale ambayo umeongea we mwenyewe ndio ulijua kama ulizungumza vibaya ama uliongea vizuri. Sisi hatuna maneno nanyi. Na ya mwisho akaniambia, tafadhali kanisa kama ingekuwa hapa karibu ningewachana na hiyo SDA yangu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana Yerusalemu. Ilikuwa ni sifa na gari ilienda mpaka mlima, hakuna gari imesha kanyaga hiyo barabara mpaka ende usimama kwa boma. Ni hayo tu watoto wa mami, na Mungu awabariki.
Asante sana watoto wa mami. So safari ikiwa watoto wa mami, sio safari ya matanga. Ambia mwenzako safari ya matanga hapana. Tunataka tu harusi sasa. Tunataka nini? Tunataka tuone mzee mmoja kwa amekuja harusi. Pia sisi vijana tufanye harusi. Kuna watoto wa mami hapa walipanda gari asubuhi na wakafika. Na nyinyi watoto wa mami, kama ulikuwa na nafasi pia uweze kupanda gari uweze kufika. Funga mwenzako kamba. Kuna mtoto wa mami Borana na bibi ya, sijui niseme bibi au niseme mami wa kwake wa Taekwondo. Walisafiri asubuhi yote kwa baridi na hadi wakafika huko. Si wapigiwe makofi tu. Unaona walijikaza. Walijikaza sana. Kulikuwa na dada zetu, tunaona kila safari wako. Wako mbele. Tunashukuru sana dada zetu. Tunashukuru sana washiriki wote, hata kama hukuenda tunakushukuru sana.
Sana. Na tuombe kifo. Tunaomba safari ikuwe mzuri.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sasa tena. Nimeshukuru Mungu amuongeze, ambariki, tukue tu pamoja, tushirikiane namna hiyo. Asante.
Mama wa sadaka 3,000 anapewa. Sikia pani ziko hapa.
Mtoto wa Mami Panis tunampatia 1,000 aende atumie kwa chakula. Karibu mtoto wa mami.
Deni hapa ni kwa wadeni. Kujiandikisha wanamaliza anakuja.
So watoto wa mami, wacha tuingie kwa neno. Tupate leo neno katika kitabu cha Mika sura ya 4. Tuanzia sura ya 4 tena tuende kwa sura ya 7 tukiendelea. Ambia mwenzako ngojea Mungu wako. Wazee, ambia mwenzako ngojea Mungu wako. Wamama sijasikia, mwambie ngojea Mungu wako. Mungu mwenye tunangojea ni Mungu wa mami. Huyo ndio ambaye tunamngojea. Manake wakati wengine wote tulijaribu kutafuta Mungu wa kweli tukakosa. Lakini wakati tulifika Yerusalemu tukapatana na Mungu wa kweli. Ni Mungu ambaye anaishi, ni Mungu ambaye anasikia, ni Mungu ambaye anaona. Bwana Yesu asifiwe. Sikia kitabu cha Mika sura ya 4 mstari wa 5 kwanza.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Tutasoma kwa imani. Kwa maana mataifa yote watakwenda kila mmoja kwa jina la Mungu wake, na sisi tutakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kila taifa litakwenda kwa ajili ya miungu yake. Kuna mataifa yanatumikia miungu, kuna jamii zinatumikia miungu, kuna makanisa zinatumikia miungu. Lakini kama sisi Yerusalemu, mami alitufundisha silaha yetu ni Yesu Kristo. Silaha yetu ni Mungu wa mami. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna watu wengine hata penye mnafanya kazi, kuna wengine wako na kobe, si ni kweli? Wengine wameweka manyoka, wengine wanaabudu ng'ombe, si ni kweli? Lakini hapa Yerusalemu, angalia, mami alikuwa ni mami wa kweli, alikuwa anahubiri injili ya kweli. Injili yake ni ya milele. Tunasifu Mungu wa milele, tunasifu Mungu wa milele kubariki. Ungekuja hapa Yerusalemu na ukose chenye ulikuwa unataka, ungesema mami ni muongo, si ni kweli? Lakini mami alikuwa anakuonea pale, anakutabiri. Baada ya kukutabiri anakuambia mtoto, shika njia hii, si ni kweli? Watu wa mimi nimekuja kukuambia Yerusalemu tunaabudu Mungu wa milele wa milele.
Mika mlango wa 7 mstari wa 7. Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wa Yerusalemu tutamngojea nani? Tutamngojea Bwana. Tutamngojea Mungu wa mami. Hata shida ikuje aina gani, tunakaa na Mungu wa mami. Hata magonjwa ikuje aina gani, tunakaa na Mungu wa mami. Mngojee Mungu wa mami. Usirudi nyuma. Useme ati maneno imejaa kwa kanisa. Wakati maneno imejaa, tunakuhitaji wewe pia ukuje tutengeneze maneno. Usitoroke mkutano. Maanake vita zinaweza inuka. Gada. Endelea mtoto wa mami kwanza.
Mungu wangu atanisikia.
Mungu wa mami atatusikia. Kwenye hiyo shida unayopitia, Mungu wa mami atakusikia. Kwenye hiyo shida ya school fees unayopitia, Mungu wa mami atakusikia. Hiyo kukosa kazi, Mungu wa mami atakusikia.
Mstari wa 8. Usifurahi juu yangu, e adui yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema usifurahi juu yangu. Huyu ni Mika, anaona adui zake wameanza kufurahia. Mtoto wa mami saa hizi, wengine tunakazana kutafuta school fees. Wengine kuna watoto kwa nyumba. Wengine hamna kazi. Wengine mmeanza Januari na vifo. Magonjwa ndio imejaa. Unajiuliza sasa hii ni mwaka gani? Lakini 2026 ni mwaka wa Mungu wa mami. Mtoto wa mami, hata kama adui yako anafurahia shida zako saa hizi, wacha afurahie. Lakini iko wakati naye Mungu atakuinua juu. Wewe ndio utamkanyagia chini kama matope.
Tutarudia. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena.
Bwana Yesu asifiwe. Adui yako huwa anafurahia wakati unaacha kanisa. Ambia mwenzako shauri yako. Ukiacha Yerusalemu shauri yako. Hakuna mami mwingine, hakuna Yerusalemu ingine, hakuna mavazi mengine kama hayo yenye mnavaa. Na hakuna injili ya mami utayoipata kule nje kama sio Jerusalemu Kawangware 56. Mami alikuwa anatuambia, alikuwa anaitwa Nyarkawino, Omedobi, Omedora. Hizo zote ni cheo watoto wa mami. Hizo ni cheo watoto wa mami tulikuwa tunapatiwa. Mtoto wa mami kwa nyumba yako mwenye umekosa school fees, Mungu wa mami akupatie school fees.
Niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Niangukapo nitasimama tena. Hata adui yangu akiona mimi nimeanguka, hata nimelemewa, mtoto wa mami, najua tu mami atafanya kazi hapa mbeleni. Saizi hauna shamba, unachekelewa, unasema wewe ni mtoto ulizaliwa kwa boma, haufai. Tulienda matanga ya Molo, walisema hawa ni wakukuja, lakini sifa ya Mungu tuliiacha ikiwa mahali pale. Hata wewe sifa za Bwana zitakukuja kwa nyumba yako. Wakati umeanguka, wacha kufikiria rafiki yako atakuinua. Ni Mungu wa mami atakuinua. Wakati umelemewa, ita Mungu wa mami. Mami alituambia shida yako inahusu wewe na Mungu peke yake. Pigia Bwana Yesu makofi.
Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu.
Ukaapo gizani, Bwana atakuwa nuru. Bwana atakuwa nuru Bwana atakuwa nuru kwako.
kwangu.
Wengine tunaona tu giza mbele, lakini 2026 tunasema lazima tuone mwangaza. Mungu wa mami atangulie mbele yetu. Tutembee na Mungu wa mami. Tutembee kwa uwezo wake.
Mstari wa 9. Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana, kwa kuwa nimemuasi, hata atakapolitetea teto langu.
Bwana Yesu asifiwe. Nitavumilia ghadhabu ya Bwana. Inawezekana mtoto wa mami ulikosea Mungu wa mami mahali. Inawezekana mtoto wa mami ulienda kinyume mahali, ndio maana yake shida imekukujia. Naye Mungu anataka kuona utavumilia kweli. Uko na roho ya kuvumilia? Kuna wengine kitu kidogo tu mmeacha kanisa, kitu kidogo tu umegombana na ndugu yako, lakini neno la Bwana linasema vumilia. Maana ndio Bwana ameachilia ghadhabu, lakini anasema nini mtoto wa mami?
Na kunifanyia hukumu. Atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Ndipo adui yangu ataliona jambo hilo, na aibu itamfunika yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeanguka, adui yako alikuchekelea, adui yako alikudharau, kwa sababu ulidharauliwa, wakasema hufai. Lakini neno linasema adui yako, adui yako huyo, adui yako huyo, adui yako huyo, iko wakati atakusalimia kwa heshima, iko wakati anakuja kukutafuta wa mami, iko wakati anakuja kukuomba chumvi wa mami. Amekudharau, lakini iko siku.
Yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana?
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu wengine wanasema, wapi Mungu wa mami? Si mami alienda. Wanafanya nini? Watapona kweli? Lakini tukikuja hapa, si tunapona? Si tunabarikiwa? Si kazi tunapata? Cheo tunapata? Ni nini ingine tunataka? Ninajua Mungu wa mami anatenda. Ninajua kweli kweli. Hata ichukue muda gani, hiyo magonjwa lazima itatoka. Haleluya. Kweli kweli. Jaza, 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 jaza. Hey, ninaye Yesu nimehakikisha, jemedali wangu ni Yesu, nitashinda vita. Hey. Haleluya. Kweli. Mama, simama, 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 simama. Hey, ninaye Mungu huyu, Mungu wa mami, jemedali wangu mimi.
Cha Bwana Yesu kitakupima hiyo tabia yako. Haleluya. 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 Nani amekasirika? Tuko sawa tuami? Ya kisirani pate kushi? Magonjwa ishi? Asante sana, acha tuendelee tukimalizia.
Tutarudia mstari wa 10. Ndipo adui yangu ataliona jambo hilo na aibu itamfunika.
Bwana Yesu asifiwe. Adui yako ataona Mungu amekukubariki. Adui wako ataona Mungu amekupatia shamba. Atashikwa na aibu. Atashikwa na nini? Atashikwa na nini? Hii mwaka ni mwaka wako kubarikiwa. Ni mwaka wa watoto wako kupona. Ni mwaka wa magonjwa iondoke. Ni mwaka wa laana iondoke. Ni mwaka wa makesi iondoke. Adui aibike. Yerusalemu lazima iendelee. Lazima ifanye nini? Maana yake tulishika kwa ile baraka ya mami. Na tulishika baraka ya mami ni kama vile Elijah kabla atoke aende, kabla apae, Elisha alishika zile baraka zake. Hata sisi tumeshika baraka za Mungu wa mami, lazima tumalize mwaka vizuri. Mami alianza kazi akiwa kama maid, lakini alimaliza akiwa kama tajiri. Mtoto wa mami, maana haya madhabahu ya Yerusalemu ni madhabahu ya kutoa kwa umasikini na kukupeleka kwa utajiri. Mfano mzuri, mami hakuwa na shamba. Mami alikuwa analimia watu. Ni kweli au si kweli? Lakini baada ya kulimia watu, mami aliweza kupata mashamba. Hata wewe mtoto wa mami wewe upate shamba. Pale penye tumekaa, hii ni kazi ya mikono ya Mungu wa mami. Tusiseme hatuna shamba. Vile tumefika hapa, mami alikuwa anasema cheza, toka hapa na baraka na uende upate pia shamba yako.
Yeye aliyeniambia.
Ni yeye aliyekuambia. Adui yako atauliza Mungu wako ako wapi? Utakapokuwa umebarikiwa atashikwa na aibu. Na baada ya kushikwa na aibu, watoto wetu tutamkanyaga matope. Tutakanyaga shetani kama nini? Matope.
Yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana Mungu wako?
Yuko wapi Bwana Mungu wako? Wengine walisema mami vile ameenda, headquarter imeisha. Hata si kwa ubaya. Unajua pia branch walikuwa na shida, tutaendeleaje? Ni kweli au si kweli? Si kwa ubaya, ni ndugu zetu. Lakini ukawa ukijua watoto wa mami, ni neema ya Mungu wa mami inafanya kazi hapa. Unakuja kanisa kwa sababu ya neema ya Mungu wa mami. Chenye ulishika usiwache. Zidi kushikilia na mikono yote mbili.
Macho yangu yatamtazama. Sasa Atakanyagwa kama matope ya njia kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kidogo. Leo nataka tufanye ile practice kidogo. Tunataka tukanyage shetani kidogo. Simama. Tumesikia Biblia imesema macho yako itatazama adui yako. Baada ya kutazama adui yako, utaanza kumkanyaga. Si ni kweli? Unaweza kanyaga adui kama umeketi chini. Ile maji wakati inamwagika, hivyo ndivyo Mungu anaachilia baraka. Ile maji itashika mwili wako wote. Yaani kama ni magonjwa itakuwa iko kwenye kichwa, inashika magonjwa ikipeleka wapi? Chini. Sasa lazima magonjwa tuikanyage tukipeleka wapi? Chini. Biblia inasema nini mami?
Macho yangu yatamtazama.
Itamtazama adui yako.
Sasa atakanyagwa kama matope ya njia kuu.
Atakanyagwa kama matope ya njia kuu. Hii mwaka tunataka tuanze na Mungu wa mami. Hii mwaka tutaki kuanza na magonjwa. Tunataka tuanze kukanyaga magonjwa saa hizi. Magonjwa inayoandama watoto wako, anza kuikanyaga. Kisirani inayokanyaga nyumba yako, anza kuikanyaga. Kanyaga kisirani kwa nyumba yako. Kanyaga magonjwa kwa nyumba yako. Kanyaga laana yote kwa nyumba yako. Kanyaga damu yako kwa nyumba yako. Kanyaga kifo kwa nyumba yako. Adui yako mkanyage. Mkanyage. Kanyaga magonjwa. Kanyaga kukosa kazi. Kanyaga kisirani. Kanyaga magonjwa. Kanyaga laana. Yesu toa. Yesu toa. Mapepo Yesu toa. Shetani go. Ewe Bwana wa neema, Mungu wa utatu. Inua mikono yako tusome. Ewe Bwana wa neema, ni wa neema, ni wa utatu. Haleluya. Leo tutakanyaga magonjwa, tutakanyaga hiyo kifo, tutakanyaga hiyo huzuni. Uje Roho wa Bwana, ni mfariji. Haleluya. Anza kuomba mtoto wa Mungu. Omba mtoto wa Mungu. Kemea maadui wanaokuandama. Kemea maadui kwa hii mwaka. Kemea kifo kwa hii mwaka. Kemea kisirani kwa hii mwaka. Kemea mtoto wa mami. Kemea kifo kwa watoto wako. Kemea masanduku Yerusalemu. Kemea. Kemea mtoto wa mami. Usinyamaze, kemea. Usinyamaze, kemea. Uje Roho wa Bwana. Kemea kisirani. Wameinuka, wameinua vichwa, makaburi imeinua vichwa, lakini tunaikemea katika jina la Yesu. Kemea kwa nyumba yako, kemea, kemea, kemea katika jina la Yesu. Kemea, kemea kukosa kazi, kemea kukosa kazi, kemea kufaragana, kemea wa madawa, kemea kusalimia na majini, wakemea kusalimia na majini, wakuleta majini kwa nyumba yako wakemee. Kemea huyo adui anayekunyang'anya shamba, ukemee mtoto wa mami, ukemee mtoto wa mami, wakutupeleka kwa uganga, wakutupeleka kwa uganga, wakututoka kwa makafara. Oh, hawatakao 2026. Mungu wa mami amesimama. Kwa Yako kibali kufuate, favor ya Mungu amekufuate, favor ya kazi kufuate, favor ya kazi kufuate, favor ya ndoa ikufuate, upate neema ya Mungu wa mami, upate shamba, upate mapato. Kwa upendo na niumbie imani kwa upendo wako. Amen. Watoto wa mami, tunaitisha favor kutoka kwa Mungu. Tunaitisha kibali kutoka kwa Mungu wa mami. Hii mwaka tuanze pamoja na yeye. Wewe mwenye hauna Bwana, itisha favor ya Mungu wa mami. Itisha kibali kutoka kwa Mungu wa mami. Tunaitisha favor kwenye nchi yetu. Tunaitisha kibali kwa watoto wa mami wenye wana kazi. Wenye wana ndoa wapate ndoa. Wenye wana mapato wapokee mapato. Nakushukuru Mungu wa mami, Mungu wa Shadraka, Mungu wa mfalme wa wafalme usiyeshindwa. Tunakuja mbele zako Baba tukiomba msamaha kwa yale tumetenda maovu, tusamee. Kwa kuongea kwetu tusamee. Mungu wa mami, 2026 tunahitaji kuanza na wewe. Hizi miaka zingine tumekuwa tukianza bila wewe, lakini tunakuomba tuende pamoja na wewe. Kibali yako tunaomba iende pamoja na sisi. Kibali ya kazi iwe pamoja na sisi. Kibali ya ndoa iwe pamoja na sisi. Kibali ya kupata shamba iwe pamoja na sisi. Kibali kwa nchi yetu iwe pamoja na sisi. Tunaitisha neema yako kwenye nchi yetu. Tunakemea mfaragano kwa nchi yetu. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Tunakemea mfaragano Yerusalemu. Yesu toa. Mfaragano toa. Mfaragano kwa nyumba zetu toa. Kisirani kwenda, magonjwa kwenda, kifo kwenda, shetani go. Wakushika vitu za Mungu, wakushika vitu za Mungu wa Yesu toa. Wakushika vitu za Mami toa. Yesu toa. Yesu wamalize, washindwe. Wakushika shamba za washiriki, wakushika shamba za washiriki, maadui wa washiriki wanaoenda kwa waganga, kemea maadui zako, wakemee, wakemee, wakemee. Wenye wakutaki wakemee, wenye wanasumbua watoto wako wakemee, wenye wanasumbua watoto wako wakemee, wenye wanakuandama kwa kazi yako wakemee. Yesu toa, Yesu toa, washindwe. Go. Mungu wa tuanze pamoja na wewe. Hii mwaka tunakuhitaji zaidi, tunakuhitaji zaidi. Baba Daudi alipokuwa kule kwenye msitu, Baba ulitumana tu yeye. Ndio mtoto wa mami mwenye hana kazi, mfungulie milango zake, fungua milango zake. Mwenye hana ndoa, fungua njia zake. Umaskini toa, madeni toa, mashida toa, laana toa, shetani kwenda. Baba tunasema ni asante. Washiriki wenye hawajakuja mkutano, Mungu awatembelee. Mungu awatembelee. Ulitembelea Paulo na Sila, ukawafungulia milango zao. Baba penye wako warudishe Yerusalemu. Baba warudishe Yerusalemu. Warudishe watoto wetu wa Mungu wa amii. Mungu wa amii tunakupenda. Linda David and Moses. Tunakemea magonjwa kwao toa, kifo kwao toa, maadui wao toa, shetani kwenda. Baba yale stombo tuombee. Baba tunaomba haya machache.
Baba utulinde. Wewe ni kuta. Takasa Baba, jina lako litukuzwe, neema yako itawale. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti.